Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Karibu Dr. Elie. Karibu sana.
Asante sana,
Leo umependeza dokta. Naomba nikupe maua yako.
asante sana brother, tuko pamoja.
Asante.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaweka msisitizo kwake mwanamama ambaye ni negative katika mtiririko wa energy. Negative haimaanishi kwamba energy hamna. Negative tulisema ni energy flow, mwelekeo wa umeme, mwelekeo wa nishati. Negative ni key, kwani nishati yenyewe inazalishwa kwake positive. Tuliongelea mwanamama inabidi ili ajikite vyema, mawazo yake yawe stable, awe chanya katika ama awe thabiti katika mawazo yake, inakuwa vyema katika kitengo cha utendaji ambapo tunaona hekima, mwanamke aelewe umuhimu wa utambuzi wa mtiririko wa nishati kwa upande wake, awe na uwezo wa kuruhusu umeme kutiririka ipasavyo, kwani umeme unavyotiririka ni mpango wa mwanamama. Hatusemi hivyo ili wakina baba wawe jeuri, lakini tuko tunajenga jamii, ndilo lengo letu, kuwa na jamii imara, familia iliyoboreshwa katika misingi thabiti, ili malalamiko mengi tunayoyaona leo yasipate upenyo wala nguvu kutuangusha kwa siku za usoni. Ni muhimu mno mwanamama kuelewa ya kwamba ni thabiti kupunguza umeme kwa usawa wa uzalishaji wake. Hatutarudi nyuma, tumeshaongelea hiyo sehemu iliyopita 45 I think, na leo tunaenda sehemu ya 46 tukiwa tunaongelea mawazo. Mwenyezi Mungu ametuongoza, tulianza siku ya Christmas mwaka jana na hadi Disemba leo tunakaribia mwaka tangia tuanze kuongelea mawazo. Na mawazo ni jambo ambalo tunaliishi kwa siku. Uwezo kaishi mawazo yasipokuwa active. Mawazo yasipokuwa active, huyo mtu anaitwa zezeta ama anaitwa amekuwa mbumbumbu, au anaweza kawa kwa lugha nyepesi amekufa, kwani hata mbumbumbu ana mawazo na mawazo, zezeta na mawazo. Manake mawazo yakipungua, kwa kadri yanapopungua, mbumbumbu, zezeta, kisha hakuna uhai kabisa. Tunaishi kwa dynamism ya mawazo, kwani ulimwengu huu ni ulimwengu wa matendo. Matendo hayaendi pasipo mawazo, na mawazo yakiwa mawazo tu, matendo yanavurugu kama tunavyoshuhudia katika jamii. Ila mawazo yakijengeka kuwa wazo katika uthabiti wa mtazamo, hapo tunaongelea jamii iliyo bora, iliyojengeka, uongozi ulio bora, mwongozo wenye mwanga thabiti katika jamii. Tuzingatie ndugu mtazamaji, tunaongelea mama ambaye ni key element, na unapomuongelea mama unamuongelea baba moja kwa moja. Na baba nao mnaotazama sasa hivi, tegeni sikio, kwani ukimuelewa mwanamke anavyo operate unaweza pia ukamuhimiza au kumsaidia. Ukielewa, mwanaume akielewa anaweza kumsaidia mwanamke, na mwanamke akielewa anakuwa msaada kwa mwanaume. Kwa hiyo ni vice versa. Tunajua tofauti ya mabaya kwa mema na tunajua tofauti ya mema kwa mabaya. Unajuaje ni baya? Kwani unatambua mema. Unajuaje mema? Kwani unatambua mabaya. Asiyetambua mema wala mabaya, hakuna difference. Leo tunakuja na kipengele kingine maalum. Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, tunapomwongelea mwanamama inabidi tuelewe danger zone yake ya wisdom, ya utendaji wake, Sehemu ya tatu ni uwezo ulioko ndani mwake. Ukirudi mwanzoni mwa uumbaji utakuta ya kwamba hapo bustani mwa Edeni kulikuwa na miti miwili nyeti katikati ya bustani. Hakuna tofauti, bali miti yote miwili ilikuwa katikati ya bustani. Kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya na kulikuwa na mti wa uzima. Uzima na pamoja na mti uliosababisha kifo kwa binadamu. Miti yote miwili ilikuwa pale pale pamoja katikati ya bustani. Kwa lugha nyepesi, mambo yote ambayo yanabeba sifa zako ndio mambo yanayoweza pia kukufedhesha au kukuangusha. Tunarudia, mambo yote yanayobeba sifa zako, ambapo unatukuka, ndipo hapo inabidi uongeze umakini, kwani waweza kuangukia papo hapo. Tunaongelea mfano wa mwanamuziki ambaye akawa amepata umaarufu. Unapopata umaarufu moja kwa moja na athari zinakuja hapo hapo. Hali hiyo hiyo, mkao huo huo unakuwa hatari kwako, kwani ukiwa maarufu ni baraka, lakini umaarufu wako unaweza ukakujengea kiburi, jeuri. Ukipata pesa unaona watu wote takataka. Mafanikio yanaweza yakakuangusha pia. Palipokuwa na mti wa uzima, palikuwepo na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Palipo na mema pana mabaya, palipo mabaya pana mema. Mwanamke katika psyche, katika mfumo wake wa fikra, tofauti na mwanaume, mwanamke ana uwezo wa kuata maneno, kuongea mara mbili kwa mwanaume. Mwanaume kwa siku average anaweza akatamka maneno neno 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 12,050 na 500. 12,500 mwanaume anaweza akaata. Mwanamke anaweza akaata maneno 25,500 kwa siku. Ni sekta nyeti. Tunakumbuka Mungu aliumba dunia kwa neno. Kwa nini mwanamke ana uwezo mkubwa wa neno? Kwani neno ni usawa wa kike. Neno ni umungu, na kwa asilimia kubwa umungu umewekwa kwake. Shetani kuengage conversation ili umpate mtu kwa mazungumzo, mwanamke unaweza ukampata, sio mwanaume. Kummanipulate mwanamke kwa maneno naweza, kwani maneno ya kutamka na masikio yanakwenda pamoja. Ndio maana usipokuwa makini, ukiwa na uwezo mkubwa wa kuongea, ongeza pia uwezo mkubwa wa kusikia, kwani masikio ni mawili. Ukiangalia speaker inayoleta sauti ya music, speaker inakuwa na shape ya sikio, lakini hapo pana sauti. Manake sauti na usikivu ni vitu viwili, uwezo kavitenganisha. Mwanamke, mwanamama unaotazama sasa hivi, mwanamke yeyote dunia hii una uwezo mkubwa wa kuata maneno 25,500 kwa siku, 25,500 words uttered per day, ndio average. Manake mwanamke yeyote ambaye amekaa mkao wake wa negative thabiti ni yule ambaye anadhibiti kitengo chake cha kuata. Ukilinganisha mwanamke mkimya na mwanamke anayeongea sana, hawana hadhi sawa kwa mwanaume, ambako ni danger zone yake. Kupata kibali kwa mwanaume, mwanamke inabidi udhibiti ongea. Wanawake wanaoongea sana ni jeuri, wako tayari kukosea maamuzi yao, ni kitengo chao cha uwezo. Uwezo mkubwa Mwenyezi Mungu amekupa wa kunena, sio kutamka, bali kuchuja maneno yale, uwe na possibilities nyingi.
Kwa mfano sisi ambao tumezoea kucheza michezo kama Scrabble, mchezo wa kuandika maneno, umepewa herufi chache tu, lakini ukiwa na herufi nyingi, kwa kadri unavyoongeza herufi ndivyo hivyo unavyopata fursa ya kutunga maneno. Unapata uwepesi wa kutengeneza neno ili uweze kuplay katika game yako ya Scrabble. Lakini uko limited, una vituse vichache, inabidi upange, pangua pale pale, uhangaike utafute neno gani itazalishwa hapa. Mwanaume anaweza kangaika kutengeneza namna, kutafuta namna ya kuconstruct sentence. Lakini mwanamke ana wepesi kwa kuwa ana uwezo mkubwa wa kuutter. Uwezo mkubwa wa kuutter sio fursa kuongea ama kutamka, bali ni ruksa, ni nafasi ya kuwa na uwezo mkubwa wa kupangilia cha kusema. Ukiwa na maneno mengi, uwanja wako wa kuchagua ni pana. Ndio maana utakuta wakati wa ugomvi mwanaume hawezi kushinda. Wanaume ambao ni wadhaifu, mwisho wa siku wanaanza kurusha ngumi, kwa sababu ana maneno mengi ya kuchambua ili atengeneze sentensi. Katika argument mwanamke anashinda tu. Wanawake wakiwa wanagombana, maneno yanatiririka. Wanaume hawezi kutiririka hivyo, watakasirika wepesi, watachukizwa, wala washikane tu. Mwanamke ana uwezo mkubwa wa kuongea, sio kuachia tu uende kuongea hivyo hivyo. Mwanamama, zingatia, una uwezo mkubwa wa kuongea, ni fursa kwako kunena. Select maneno. Nakupa siri, tunza ukimya wako hadi utambue kwamba utakalotamka neno hilo lina uzito zaidi ya ukimya wako. Na hiyo ina apply hata kwa wanaume. Lakini silence ya mwanaume ni kero, silence ya mwanamke ni raha. Mwanaume ambaye anakaa kimya kimya, ambaye hataki kuongea na mke wake, huyo mwanaume ni kero. Lakini mwanamke ambaye anajua kutulia, aleti mambo yote mezani, anachambua kabla hajatamka. Tawapa mfano, mtacheka. Kuna mwanaume alitoka kwake, amechelewa kurudi nyumbani, mke wake amegundua kwamba zipi yake haijafunga. Ugomvi ukaanza hapo, mwanamke amekaa na kumbukumbu hilo muda mrefu, anaongelea hiyo, kila wakigombana, utaniambia ulienda wapi hiyo siku. Bahati nzuri mbaya, mwanaume alikuwa hajavaa hilo suruali. Tangia hapo mke alimuona kwamba suruali haijafunga zipu. Siku ya kutoa nguo za kufuliwa, mwanamke akachukua suruali baada ya ugomvi kwa muda mrefu, alafu hawaongei tena, wanaongea nadra, wanakaribia kabisa, mwanamke amekaribia kuamua otherwise. Kahubiriwa huko, kafundishwa na marafiki zake uvumilivu, kaamua afanye gesture ya upendo, aende kufua nguo za mme. Kachukua suruali hiyo hiyo aliyoona kwamba ndio mwanaume alivaa, kwani mwanamke kusahau ni kazi. Kachukua suruali hiyo kwenda kufua, anakuta zipi hiyo ambayo ilikuwa haijafunga imekaa, zipi iko juu lakini haijafunga. Kugundua zipi ile akishusha anapandisha zipi hiyo haifungi. Na maana siku mwanaume alitoka hapo, alipandisha zipi akajua kwamba amefunga, haikufunga, kaenda hivyo karudi. Mwanamke anajua kwamba alikwenda kushusha zip, kumbe zip ilikuwa bado up. Kabla hujatamka neno, huyo mwanamke aliomba msamaha, alijuta, alisikitika, kwani alikuwa na mwanaume mwaminifu kabisa. Kisa akukagua kabla hajatamka. Jambo dogo tu, familia ilikuwa tayari in disarray. Ndugu mtazamaji, ni muhimu mno Kutamka na kupa key element hiyo, mama anasisitiza, mwana mama unayetazama, ongea ukigundua kwamba neno utakalolitamka ni nzito na ni bora zaidi ya ukimya wako. Ukiona kwamba neno hili halina uzito sawa na ukimya, bora ukae kimya, kwani silence is the loudest voice. Silence is the loudest voice and the loudest sound. Wanadamu hawaelewi wanachosikia, wanaelewa wanachoelewa. Usizani kwa sababu umeongea sana ndio mtu atakusikia. Mtu atasikia akishtuka, atasikia akitambua. Ndio maana bora kuongelea mambo yanaweza kumshtua mtu kuliko mambo tu ya kuleta sauti. Mwana mama, sijasema uwe bubu, lakini ongea kwa madaa. Usiongee kama mtu wa hadisi, ulimi unaotiririka kwa sababu ni lugha uliozoea, ulio master. Fuatilia watu wanaoongea sana miongoni mwa wanawake hawako stable katika misimamo ya kimaisha. Wawe unaowaona kwenye TV, awe mtangazaji, awe mtu wa kawaida anayeongea bila simile, awezi akawa na misimamo kimahusiano, atafeli, atabadilisha wanaume chungu nzima, kwa sababu ukiwa unaongea sana unapunguza nishati inayojenga mtu katika stamina. Kila unapotamka neno lenye maana, umeme unarudi kwako. Kila unapotamka pumba, unajichafua. Kama Bwana Yesu alivyosema, sio kinachoingia bali kinachotoka ndicho kinachomharibu mtu, kinachomchafua mtu. Ila ukitamka neno la kuwajenga watu, ukitamka neno la kusababisha furaha, amani, neno la kumfanya mtu ajengeke katika mantiki, katika mitazamo, umeme ule unarudi kwako. Lakini ukitamka maneno pumba, maneno ambayo ni void, ni tupu, nishati hairudi kwako, nishati ya kwako inaondoka. Sasa tujikite kuelewa tunataka tuweje, tuwe na nishati yetu tosha ama tupungue nishati. Mwanamke anayeongea sana mwili wake unapooza wepesi, ijapokuwa ni uwezo wake, lakini joto ni kiwanda kilichowekwa mfumo ndani ya mwili wa mwanamke. Mwanamke anayeongea sana anapooza haraka, maanake hata interest na mambo mengi itaondoka. Ndio utakuta asilimia kubwa ya wanawake wa aina hiyo, yeye kwa biashara anajitolea vibaya mno, lakini sura yake usomi tabasamu, ajui furaha. Pesa yote anayohangaikia ni kwa wale watoto ambao aliwanyang'anya kwa mwanaume, kwamba na biashara zake anaweza akawalea watoto, mwanaume astahili, ana uwezo, anajiweza. Huyo mwanamke mwisho wa siku ajui furaha maishani mwake, labda watoto wake watakuja kufurahia jasho lake, lakini mwenyewe hajui furaha. Ndugu, mtu akikaribia kufa awazi mtoto, awazi mume, awazi mke, awazi lolote yule, anawaza tu what's next. Mtu asikudanganye. Unapata muda huo ukiwa bado unapumua. Tulikwenda Mbeya hapa, sio Marekani wala Marekani tumekutana na turbulence nyingi kwa ndege, lakini hapa hapa Mbeya, mfano hapa hapa, kwa sababu ya bonde la ufa liko pale, nani, kuna Rift Valley, Ndege ilikuwa na turbulence kali, Waislamu wanamuita Yesu, Wakristo wanasema mtume roho yangu. Hakuna tena cha dini hapo. Kila mmoja anasahau, anajidai, anajifikiria yeye, nitaponaje? Maanake vitu vingi ndugu, kwa sababu una akili timamu, unawaza, uko serene and so on. Mtu inabidi uelewe unaishi kwa ajili yako. Mtu anasema maisha yangu ni ya watoto wangu. Ndugu, watoto wana maisha yao, unapoteza muda ukiwa nadhani wao wanakuwaza hivyo hivyo, unajidanganya. Wana maisha yao. Wangapi tuko dunia hii leo wazazi hawapo, tunaendeleaje kuishi kama maisha yao? Wanangu ndio maisha, mi wanangu ndio maisha yangu. You are so weak and you ain't got no life at all. Una maisha kabisa, ndio maana unasema ya watoto wangu, kwa sababu ya kwako ni failure. Una mke unasema mimi najali watoto wangu, mwanamke afai, huyu mwanaume sina haja naye, watoto wangu wananitosha. Admit kwamba maisha yako ni zero, yani ni zero. Una raha, una uwezo. Ndugu, ukiwa unaishi utathamini wote, lakini utaona kwamba uwezo kaishi pasipo yule fulani. Uwezo kafanya mtu awe sehemu ya furaha yako, mtoto wako, mume wako, mke wako, rafiki, chochote kile uwezo ukakifanya kuwa sehemu ya furaha yako. Sehemu ya furaha yako ni Mungu na wewe mwenyewe, kwa matendo yako, kwa hali yako. Bwana Yesu alitamka hilo, ilikuwa falsafa ya juu sana. Watu wengi hatukupata picha aliposema uwezi mtu aweze, ukinipenda mimi utakiwi kumpenda zaidi mume, mke, mtoto. Kwa sentensi hiyo alitamka, yeyote atakayeacha mume, mke, watoto wa kwake akanifuata mimi atabarikiwa. Akumaanisha uame familia kama wengi walivyofanya, kwamba Yesu alisema hivyo, mimi familia sina haja nao na waacha. Hapana, hakumaanisha hivyo. Alimaanisha in terms ya sacrifice, kwamba uelewe kwamba ni Mungu na commitment ya kwako. Na wazazi wote waliokuwa hivyo ndio waliofaulu maishani. Penda watoto wako, lakini elewa wewe ndio sehemu ya maisha yao. Wao sio sehemu ya maisha yako. Wao ni neutral. Wewe ni negative kama mama, wewe ni positive kama baba. Watoto ni neutral. Una mahakamani watu wanagombana, nani atachukua mtoto? Mnapoteza energy for no reason. Ukiwa na watoto uliowazaa na mwanaume yule, mwanaume yule unaye kupitia mtoto wake. Una watoto unang'ang'ania watoto wale, haumtaki mama yao. Mama yao unaye kupitia watoto wake. Kwa sababu wale watoto ni mafanikio mliopata nini wawili, ni ndoa ambayo haitakufa kati ya wewe na yule mwanamke au yule mwanaume. Maanake hakuna point ya kugombania watoto. Alafu bahati mbaya watoto wanaogombaniwa na wazazi hawafanikiwi.
Du.
Ukiwa mbishi, verify.
Du.
Na usipime mafanikio kwa sababu mtu alikuwa na drive gari ambayo ilimuua, kwa sababu alijenga nyumba ambayo ilimuunguza ndani mwake. Ndugu, maisha yana move in the same direction, you go with it. Sio sisi wa kwanza kuishi dunia hii. Tunafunga ukurasa kwa kusema hivi: ni muhimu mno mwanamama kuongea kwa mapozi, kuongea pakihitajika sauti yako. Ongea ukiwa na cha kujenga, ongea ukiwa na maneno ambayo ni muhimu zaidi ya ukimya wako. Usiongee tu kwa sababu inabidi uongee. Kuongea sio bayana ya akili. Kutenda kunaweza kukawa bayana ya akili. Akili ya mtu haipimiki kwa kuongea, bali kwa utendaji wake. Na utendaji wa mtu sio miongoni mwa watu tu. Utendaji thabiti ni mawazo ya mtu. Kwani tunaishi katika ulimwengu feki. Mambo yote unayoyaona si kweli. Kweli ni fikra. Mtu sio kama anavyofanya, mtu ni jinsi anavyowaza.
Ndio maana Mwenyezi Mungu ahukumu watu kwa matendo tu, anasoma tendo lililothabiti, mfumo wa mawazo yake. Huyo mtu anawazaje? Intent ndo Mungu anahukumu. Kuna mtu aliwaza vyema kabisa, lakini katenda tofauti. Katika ulimwengu huu utendaji wetu unapimika kama reaction. Katika psychology, matendo, mwanasaikolojia yeyote ambaye anajua psychoanalysis kama sisi, utaelewa kabisa kwamba matendo yote watu wanaotenda ni performance. Mtu ana perform katika mwili wake. Kwa hiyo kwa vipimo vya psyche, matendo ya mtu ni act, bado action ipo katika nia, lengo lake. Ndio maana upaswi kumhukumu mtu kwa sababu matendo yake yanaonekana hasi. Inabidi uelewe kwa nini matendo haya yanasomeka hasi. Ulimwengu huu ni ulimwengu wa reaction. Action ya kweli, matendo ya kweli ni ndani katika ulimwengu usioonekana kwa macho ya binadamu. Unaona tu mtu amefanya, amekosea, tendo limeonekana, amekosea, imeonekana. Huyo mwanamke aliyeletwa mbele ya Kristo Yesu, aliyefumaniwa katika uzinzi, mume wake alikuwa mzinzi, lakini wampige mawe. Bwana Yesu akasema, yeyote ambaye hana dhambi kati ya ninyi nyote amrushie jiwe. Kisheria mwanaume mume wake ndiye alitakiwa arushe jiwe nambari 1. Manake na mume wake alikuwa miongoni mwao watu, na yeye kaondoka zake kwa kwani na yeye ni mzinzi. Na Bwana Yesu akamwambia, nenda na usitende dhambi tena. Dhambi yake ilikuwa imesomeka, yani uovu alioshuhudia ulikuwa tayari ni thabiti. Lakini Bwana Yesu anaelewa kwamba maovu sababu ni dhambi. Ndio maana kumwambia usiende kufanya maovu tena, kwa sababu uzinzi ni uovu. Akamwambia nenda usifanye dhambi tena, kwani kitendo cha kuwa katika uzinzi ni bayana kuwa alikuwa ndani ya dhambi. Kuna jambo ambalo lilimdiscourage huyo mwanamke, likamuexpose, labda hatuwezi kukisia, lakini mifano tu ambayo anaweza akawa metaphoric. Mume wake alikuwa anatembea na wanawake wengi, yeye anavumilia sana, na yeye kaona enough is enough, na yeye kaenda. Dhambi ilianzia pale katika uamuzi wake wa kulipiza kisasi, ndo dhambi huko. Lakini uzinzi ulikuwa uovu tu. Yesu akamwambia nenda, akumkataza uzinzi, akumkataza uovu, alimwambia usitende dhambi tena. Kwani Mungu anaangalia shina, sababu, kwa nini mtu ana perform namna hii, kwa nini huyo mtu anatenda hivyo, inaweza kawa sababu gani? Tumefika mwisho kwa leo. Mwana mama, una uwezo mkubwa mno wa kuongea. Kumbuka, kuongea ni kuongeza. Zungumza basi. Uwezo huo ni nafasi ya wewe kuchambua maneno. Wanawake walio watatu wamesimama, ambaye haongei sawa na wenzake ndiye mwenye mvuto. Siongelei mwanamke bubu, kwani kuna wale ambao una mambo ya maana ya kuongea, eti dokta alisema tukae kimya, unakaa kimya na mambo yale una meza, utalipuka. Ndio watu wanaokaa eti amekaa kimya. Sio upole, sio kimya. Upole ni wakati hakuna kasi isiyodhibitiwa, ndio maana ya upole. Mpole ni yule ambaye anaongea akiwa anatambua anasema nini. Mpole sio yule ambaye anaongea unajua jana, hapo anaongea taratibu, sio upole. Ni mpole huyo. Mpole kumchokoza ni kazi. Mpole ni yule ambaye achokozeki wepesi. Fuatilia sasa, wale unaona wanaongea taratibu, ana cha kuongea, umguse pabaya, utashangaa maamuzi atakayotoa na matusi atakavyotiririka. Upole sio kuongea taratibu. Upole ni kuongea katika udhibiti wa kasi. Kwa lugha nyepesi, upole ni kiasi tawala. Jamaa mpole, Sema mkimya, useme ni yani mtaratibu. Hata mtaratibu ni sifa. Mtaratibu ni yule anayefuata utaratibu. Sasa tunatumia maneno ya Kiswahili kwa sababu tulisikia tu, lakini hatujui maana. Tumefika mwisho kwa leo. Mwanamama, ongea kwa kuzungumza badala ya kuongeza tu. Unaongea, unaongea kwa sababu pointi, uwe unalenga kufikia point. Lenga kufikia point, usizunguke. Kuna usemi unasema the devil is in details. The devil is in details. Yaani ukiwa na madetail nyingi, shetani yumo humo. Uwe na focus kwa point, kwani kinachomtukuza mwanamke ni usawa wa baba yake, kinachomtukuza mwanamume ni usawa wa mama yake, kwani ndio balance. Bwana wabariki. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu. Dumisha amani, upendo na umoja, uhuru tawala na ushirikiano. Wajaze hekima viongozi, wadhibiti kitendo cha kuongoza na mafanikio yawe dhahiri na thabiti. Bariki East Africa Community na uongozi wake, bariki Afrika, bariki ulimwengu wote. Amani yako idumu, upendo na umoja kati yetu. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Thanks for your time. God bless. We love you.
Kama ni mara yako ya kwanza umefungua TV alafu unajiuliza hii ni nini? Hii ni Chomoza ya Clouds TV na huyu ni Dr. Elie akiwa anafundisha somo la mawazo. Leo tumemaliza sehemu ya 46. Tunaisubiri 47, 48, 49 na 50. Tuko kwenye sehemu ya mawazo 46. Iweke hivyo. Lakini pia kama umemiss, umekuta katikati, ukajiuliza ni nini, nenda pale YouTube, andika Chomoza TV, subscribe, alafu sehemu hii 46 utaipata hapo. Rudia, naomba urudie tena na tena, usisikilize mara moja. Rudia, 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 yatabaki kwenye akili yako na yatakuweza kukusaidia siku moja.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.